Kwa hiyo nadhani kwa haya yote ni lazima tushukuru serikali na lazima tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima tumshukuru waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, lakini pia na halmashauri yetu ya wilaya Rorya kwa sababu imeona umuhimu wa kuwezesha wakulima. Ndugu zangu, niseme tu kwamba nyie mna bahati kwa sababu kuna maeneo mengi wanatamani sana kuwa na skimu kama hizi, hawapati. Na hata mtu akifika hapa akisikia ni serikali imefanya kila kitu, wengine wanaweza kuwa wanaona wivu, wanasema jamani, mbona serikali yetu imeenda pale imewekeza vitu vikubwa kabisa, lakini sisi wengine hatujapewa. Sasa mimi nichukue nafasi kwanza kuwasisitiza kwamba lazima tuwe katika lazima tulinde kile ambacho tumepata, kwa sababu ukiona serikali imekujengea skimu, kumbuka hela ni ile ile ya serikali, ambayo hela ya serikali inachangiwa kuanzia Mtwara uende kaskazini mpaka maeneo. Kwa hiyo tumegawa ile ile, tumekuja kuwapa hapa. Kwa hiyo lazima tulinde hii skimu na lazima tufanye kazi ambayo serikali inategemea kwamba tunaweza tukaifanya. Kwa hiyo nimepita hapo kidogo nikawa naona kuna sehemu fulani zimeanza kuwa na shida shida kidogo. Inawezekana kazi yetu siwe sisi kutafuta hela, lakini hata kushirikiana na serikali kwamba jamani, hapa sasa tuboreshe, hapa kuna changamoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niwaombe sana wanaushirika wa Uhairo kwamba tuendelee kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba miundombinu hizi zinafanya vizuri. Lakini serikali baada ya kutupatia miundombinu kama hizi, ni kazi yetu sisi sasa yani kuwa na ubunifu wa zaidi. Kwa mfano, nimeona hapa mmeandika vizuri kwamba tunahitaji tuwe na stakabadhi za ghala, tunahitaji tuwe na mashine kama hivi ambavyo tumeshakuwa nazo na mambo mengine kama hayo. Yaani kwamba sio rahisi tena kila kitu tukaja tukafanywa na serikali, lakini sisi tunatakiwa tuchukue ile nafasi ambayo tumepata opportunity ile kwenda mbele zaidi. Na wakati mnasoma hapa nikaona sehemu imeandikwa kwamba tulikuwa na matrekta, pawatila ambazo zimeharibika. Yaani hiyo sehemu ikanivutia sana. Kwa nini ziharibike? Na kwa nini tusiwe tumeongeza pawatila na kuongeza trekta na kuongeza thamani ya kile ambacho serikali imetufanyia? Kwa nini ziharibike? Kwa hiyo hili mimi nataka niwaachie kama sehemu ya kujitathmini, Waingereza wanasema food for thought, kwamba hapa serikali itakiwa waje waone kwamba jamani, mnaona mlitupa pawatila moja, sasa hivi tunazo 5. Si mnaona mlitupa trekta moja, sasa hivi tunazo kiasi fulani. Si mnaona mlituacha tuna shamba, sasa hivi tuna mashine tunakobolea hapa hapa. Ndivyo vitu ambavyo sasa ukipeleka, hata ukiwaambia kwamba sasa tunataka mtuongezee, wanasema hawa ukiwapa moja utakuja kuta mbili. Wale watu wa Bible wanajua. Kwa ile talanta afu wewe ukaenda ukaficha, mwingine akapewa akaenda kaongeza, yule anaye aliyeongeza anaonekana kama amefanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi hili eneo ningewaomba sana wanaushirika, lakini pia wanakijiji na wananufaika wa mradi huu, hebu tufikirie namna gani ambavyo tunaweza tukaendeleza vile vitu vichache ambavyo tumepewa. Kama nilivyosema, ukipewa wewe manake kuna mwingine kanyimwa. Yaani ile ile imetoka sehemu fulani imeletewa wewe hapa. Kwa hiyo tuhakikishe tunafanya.
Ndugu mrajisi wa vyama vya ushirika Tanzania, baadhi ni changamoto zinazokabili wanachama na chama kama ifuatavyo. Moja, pembejeo kutofika kwa wakati muafaka. Mbili, kutokamilika kwa miundombinu ya umwagiliaji. Tatu, magonjwa ya mpunga kama vile manjano na kadhalika. Nne, ndege waharibifu wanaoshambulia mpunga. Tano, bei ndogo za mazao kulingana na gharama za uzalishaji. Sita, ubovu wa kinga maji hasa kitorosha maji spillway, hivyo kuathiri utunzaji wa maji kwa ajili ya kilimo. Saba, uhaba wa mitaji kwa wanachama katika uendeshaji wa shughuli za kilimo. Nane, baadhi ya wakazi wa maeneo jirani na eneo la skimu kutofuata masharti ya chama, hivyo kukwamisha utekelezaji wa shughuli za chama kwa ufasaha. Na tisa, uwajibikaji mdogo wa wanachama katika shughuli za chama. Mahitaji ya chama kujiimarisha.
Ndugu mrajisi wa vyama vya ushirika Tanzania, chama ili kujiimarisha kiutendaji na kibiashara kinahitaji yafuatayo kufanyika. Moja, ukarabati wa kinga maji ili kuongeza hifadhi ya maji. Mbili, kupata zana bora ili kurahisisha shughuli za umwagiliaji. Tatu, mafunzo ya mfumo wa stakabadhi za ghala ili kupata bei nzuri za mazao. Nne, kuwezesha upatikanaji wa pembejeo za kilimo karibu na wanachama ili kuongeza uzalishaji wenye tija. Tano, kuimarisha mtaji ili kuwezesha ajira za watendaji. Sita, matarajio ya UWAILO. Moja, kuajiri meneja ili kusimamia na kuimarisha utendaji wa chama. Mbili, kufikia lengo la kitaalamu la uzalishaji wa wastani wa gunia 45 kwa ekari. Tatu, kuwa chama imara kitakachowezesha wanachama wake kuongeza kipato kupitia soko la pamoja. Nne, kutumia eneo lote linalofaa kwa kilimo cha umwagiliaji na kujenga miundombinu hitajika. Tano, kujiunga na chama kikuu cha WAMACU ili kurahisisha upatikanaji wa pembejeo za kilimo hasa mbolea kwa bei elekezi.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.